Wetu tumekuja mbele yako asubuhi hii Mungu, tukikushukuru kwa vile wewe ni mwema Mungu wetu, kwa vile umetuamsha siku ya leo Mungu wetu, umetuwezesha Mungu. Tunakuja mbele yako tukishukuru jina lako, hata kwa hiyo wiki mzima Mungu umekuwa pamoja nasi kutoka mahali tulikuwa hapa siku ya Jumapili na kutuonyesha siku ya leo na kutuleta katika mahali hapa. Tunasema wewe ndio Mwokozi katika maisha yetu. Mungu wetu tunakushukuru kwa vyovyote umetufanyia Mungu wetu katika hiyo wiki mzima Mungu wetu. Baba, tunakuja mbele yako tukikuomba Mungu utusamehe dhambi zetu. Mungu, twajua sisi ni wenye dhambi, lakini Mungu tuoshe na damu yako, tukubariki asubuhi hii njema Mungu wetu. Tukifanya hii kazi yako Mungu wetu, tukubalike mbele yako. Bwana wetu na Mungu wetu, tulikuomba siku ya Jumapili tukianza hii mission ya hii week ya PCMF Mungu wetu, na tukakuomba Mungu ukiwa pamoja nasi katika hiyo wiki mzima. Tukifika siku ya leo tuwasema wewe wastahili. Ndipo tuko mahali hapa Mungu wetu tukishukuru jina lako siku ya leo Mungu wetu. Tunayajua ni kutaja tulitaja tu, lakini wewe Mwokozi umeitimiza. Shukrani ziwe nawe Bwana Mungu wetu. Tumekuja mbele yetu tukilete hii kanisa mbele yako Mungu wetu asubuhi njema Mungu wetu, tukifanya hii ibada Mungu uwe pamoja nasi, ututangulie Mungu kwa vyovyote tutafanya hapa Mungu wetu, uwe pamoja nasi na ututangulie kwa huruma zako Mungu wetu na kwa nguvu yako Mungu wetu mahali hapa Mungu wetu tuko na waimbaji Mungu wetu, uwabariki na uwapatie hekima na nguvu Mungu wetu, na utengeneze ndimi zetu Mungu wetu, tukikusifu tukubalike mbele yako Mungu wetu. Baba, tunakuomba mahali hapa tutakuwa na neno Mungu wetu. Mungu wetu ule ako na neno Mungu wetu mbariki siku ya leo. Ndipo Mungu wetu tukitoka hapa tuwe watu wamekamilishwa na wewe Mungu wetu. Tunakuomba Mungu wetu juu ya hii kanisa yetu Mungu wetu. Mungu ibariki Mungu wetu kutoka vyeo za juu mpaka za chini Mungu wetu. Mungu wetu bariki viongozi wote wa kanisa, vikundi zote Mungu wetu atawashirika. Mungu wetu tunakuomba asubuhi njema, tukubalike mbele yako Mungu wetu. Hata makanisa mengine wale wanaomba kwa jina lako Mungu wetu wakumbuke. Tunajua Mungu wetu kuna mambo nyingi inatendeka katika sehemu mbalimbali kupitia nyumba zako Mungu wetu. Mungu wetu waonekanie watu wako ili waweze kuhubiri neno lako liwe la kujenga, lakini sio la kubomoa. Mungu wetu watu wako Mungu wetu tunakuomba tukijua tuko nao wagonjwa wako manyumbani, hata wengine wamelazwa katika mahospitali. Mungu wetu ukawaponye, ukawaonekanie, ndipo jina lako liendelee na kutukuzwa Mungu wetu. Jidhihirishe katika miili yao walio wagonjwa. Mungu wetu, kunaye ameingia mahali hapa ama ataingia mahali hapa Mungu wetu akiwa amebeba mizigo Mungu wetu ukamsaidie Mungu wetu, ukamuonekanie Mungu wetu. Tukitoka hapa tutoke na baraka zako Mungu wetu katika hii siku muhimu sana ya PCMF Mungu wetu. Mungu wetu, wacha mtu akatoa ushuhuda aseme Mungu alinionekania katika hii siku ya PCMF. Mungu, tunaomba roho yako iwe mahali hapa, tuokoe katika yale shetani ametupangia Mungu wetu. Tunajua bado yuko kazini, lakini Mungu wetu ukitutangulia, hakika Mungu wetu tutakuwa washindi. Tuonekanie katika vikundi Mungu wetu, katika district Mungu wetu utuonekanie njia zetu zote. Baba, tunakuita na haya madogo, tukijua hata ile mengi hatuja kuita naye utatutumizia katika jina sako, katika jina yako safi na Mwokozi. Tumeomba hata tumeamini. Baba yetu aliye juu mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na maovu. Kwa ufalme wako, nguvu na utukufu sasa na milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Mmebarikiwa? Unaona wazee vile wanaimba? Haya, asanteni sana. Wakati huu tutaanza na youth. Mwimbaji, naanza na youth.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi, haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Funua, funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa na niwapendao. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa niwapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue. Funua neema yako, mataifa yote yakujue.
Father in heaven, we thank you because of the gift of life and the gift of this young generation. We thank you for giving them an opportunity to serve you and even an opportunity to come to church. We continue committing them into your hands, Lord, praying that you may help them dedicate their lives to you, praying that you may help them even utilize their young age to your service, and may your hand, the hand of favor, be always upon them. You know their needs, you know their prayers, And Lord, we pray that you may answer them according to your riches in glory. We commit everything that they do to you, and we pray that they may be successful in everything that they do. And may they live to glorify you. And this we pray in Jesus' name. Amen.
Ndio kikundi kingine itatufuata ni Women's Guild.
Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babiloni, nĩwe wateithirie Isiraeli matũũre me ngombo bũrũri ũcio. Rĩrĩiai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ kũrĩa marĩithĩirie mĩrĩ thahu, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩhia maathani make. Nĩmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli me werũ-inĩ, nĩkwagĩire ng'aragu ya mũthemba, na ndĩarĩ ya kuoga kana ya irio, yarĩ ng'aragu o ĩrĩa ya ndũire. Endanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, ona arĩa tũtekũrĩ ng'aragu, magatũma ũririkane Misiri, ũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, gũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, ũkagĩa na ũũgĩ mũtikanatahwo.
Na mama wa Guild, kama mko warembo, mmeshikilia wazee sababu mmekuja na uniform yenu. Mungu awabariki. Wakati huu ni wa church choir. Church choir.
Neno lake Bwana huko niendapo, nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Aliniambia nisiogope, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwake. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana.
Front of you is Junior PCMF, ready to present to you the PCMF theme from the year 2025. From 2 Samuel chapter 24 verse 24b, the Bible says, "I will not sacrifice to the Lord my God burnt offerings that cost me nothing." Thank you.
Of you is Junior PCMF, heading to become Young PCMF, ready to present to you a memory verse from the book of Matthew chapter 16, verse 24 to 26. And the Bible says, Then Jesus said to his disciples, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. But whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me will find it. What good will it be for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Or what can anyone give in exchange for their soul?" Thank you.
In front of you is Junior PCMF, ready to become Young PCMF, presenting to you a poem entitled
Serving God's Purpose with a Cost. Welcome. To serve God's call is not a small thing. It asks for tears, yet bids you sing. And trust the path His purpose brings.
The
road is rough, the nights are long, but weakness buds a spirit strong. When heart choose right instead of wrong. For every cost, His grace will pay. The crown awaits at break of day, where faithful souls find rest and stay.
Asante sana vijana wetu. Si mnaona tunalea. Sasa hii nataka wale wazee wako na skiti nao wajitayarishe.
Can you hear me? Oh, very good. Kwanza nichukue simu iko hapa kidogo. Alafu nisikie vile wanasema. Hello? Hello? Unanisikia? Can you hear me? Oh, very good. Huyo ni Joseph. Uko kwa site? Oh, very good. Hebu niambie, mawe imefika? What Mchanga. Aha. Na kakoto na cement imeletwa. Oh, how much? Zote in total. Oh, half a million. Ah, just a minute. Kidogo tu nikukutumie saa hii. Half a million nitatuma like a minute. Nimekuwekea? Nimekutumia milioni 1 ulipe watu wa site, kakoto ulipe na pia ulipe hawa watu wa nini? Hawa watu wa kuangalia mjengo. Halafu nitakuongezea hizo zingine baadaye. Yeah. Okay.
Habari yako boss? Kwa salama.
Kabisa.
Mimi naitwa Njoroge.
Jo?
Njoroge.
Wewe unaitwa Njoroge? Haukai Njoroge?
Mimi Njoroge. Nasomea KCC High School.
Abunyorogi shule. Ama unasema nini?
Nimekwambia mimi naitwa Njoroge.
Oh, Njoroge. Uga usema Njoroge.
Njoroge. Nasomea KCC High School. Sasa nimetoka vibarua last week. Hakuna kitu nimepata ya kukula.
Kukula hii tumbo haijakula hii haijakula tumbo hii. Aha, haijakula.
Alafu nilifukuziwa karo. Nafaa nifanye mtihani ya form 4.
Karo ni shule. Karo ni?
School fees.
Oh, aha, ukafukuziwa. Wewe. Hebu nifunge ile gari yangu. Hapa kuna mkora. Unasema umefukuziwa shule? Wewe. Hebu niangalie hiyo gari yangu. Sasa mimi sina msaada ya kukusaidia saa hii. Niko na bibi yangu hapa anaitwa Mama Sam. Huyu.
Baba Sam.
Mama Sam.
Msaidie Baba Sam.
Huyu upeleka yeye kwa ile kanisa yenu ya KCC.
Baba Sam naye unakuwaga mgumu.
Nasikia huko ukitumikia Mungu kwa gharama, kijana unanisikiza mzuri?
Sikiza.
Ukitumikia Mungu kwa gharama unafanya nini? Unasaidiwa. Mimi pesa yangu ni ya kulipa mafundi huko kwa site, ya kulipa mawe, lakini mambo ya msaada huyu umpeleke ile kanisa yenu.
Baba Sam saidia kijana.
Si unajua ile kanisa yenu?
Saidia tu kijana Baba Sam.
Huko ndiko wana serve God in cost, alafu unalipwa gharama ya kutumikia Mungu.
Nataka kuwa
Tuko pamoja kijana?
Huwezi nisaidia?
Mpeleke huko. Hapana. Sasa
Aki Baba Sam unakuwaga mgumu. Wewe saidia kijana.
siwezi kwa sababu
Na pesa uko nayo. Pesa uko nayo.
niwache kujenga nisaidie mkora kama huyu.
Kwani ile pesa yote unapatanga unapeleka.
Hapana, siwezi. Siwezi, siwezi. Ni mjengo inanikimbiza sana.
Hello?
Sasa ni mambo gani sasa? Kai kai kai.
Hello?
Mungu wake, ulisema tukikuita utaitika.
Ati anataka pesa ya kudichanjiwa?
Yep.
Hii na sahii sina pesa. Niko na 10,000 peke yake. Lakini acha tukuje tuone penye kutaendelea. Sawa, nakuja, niko njiani. Nakuja. Nakuja. Acha tuone kama atachanjiwa na 10,000. Sawa sawa, niko njiani nakuja.
Habari yako mtu wa Mungu?
Poa sana.
Uko salama? Uko smart, umevaa kama PCMF.
Poa sana. Mimi ni PCMF.
Sasa mimi naitwa Njoroge.
Yeah.
Mimi nasomea KCC High School.
Yeah.
Nilifukuziwa karo on Friday.
Yes.
Nikaambiwa on Monday nisiende shule bila karo.
Yeah.
Nafaa nifanye mtihani wa kidato cha 4.
Yes.
Sasa mimi naomba usinipe hiyo pesa, tuende shule unilipie hiyo karo.
Sasa unataka usaidizi? Haki niko na mambo mingi.
Tafadhali.
Kama sasa hivi umesikia hiyo simu nilikuwa napiga, ni mgonjwa kwa hospitali.
Hospitali.
Anataka pesa ya kutolea na sina, niko na 10,000 peke yake, ile naenda kumtoa, hata ni mbuzi nimeuza.
Tolea. Nilipie tu karo. Mimi nataka tu nifanye mtihani peke yake.
Sasa nitafanya aje?
Tafadhali. Wewe ni mtu wa Mungu, nisaidie.
Najua ni mtu wa Mungu, lakini si unaona kuna shida imenifinya. Lakini Mungu, nakumbuka Mungu ametuambia tusaidiane na tusaidie jirani wetu. So ile kitu tunafanya, tutagawanya ile 10,000, nikupee elfu ngapi? 5. Uende ujisort, uone ya kukula na ulipe nyumba na tutafanya nini? Si ndio?
Sawa, asante. Asante.
Nikuulize wewe ni mwanaume aina gani?
Kwa nini my dear?
Tunaenda kutoa mgonjwa hospitali na wewe unakuja kusaidia mtu amekaa chini hapo anakaa hapa msaidie asaidike, na wewe kabla kwenda kutoa mgonjwa hospitali.
Sasa my dear, acha nikwambie.
Wewe ni mwanaume aina gani?
Mungu amesema tusaidiane.
Sasa tutafanya aje? Mimi brother yangu ako hospitali, kabla mwende umsaidie, hutaki kumsaidia. Niambie.
Atatoka, Mungu atatupea pesa.
Sasa tutafanya, mnashinda mkisumbua Mungu na already ashakupatia. Pia ulimwomba akupea ya kutoa mgonjwa hospitali.
Yeye ndiye alinipea hiyo 10 na nimepeana 5 na atatupea zingine.
Sasa huyo sasa anasoma asaidike, si ndio? Na mgonjwa ako hospitali, tutafanya aje?
Wote ni wa maana mbele ya Mungu.
Unataka nifanye aje?
Hata huyo Mungu wote wako na maana mbele ya Mungu.
Sasa wewe
Huyo ako na shida ya saa hii na ule mwingine anaweza lala hospitali, unaweza mtoa ke?
na huyo alala na already ameshajiwa atoke hospitali.
Sasa wewe unisikizangi, wewe usikie.
Sasa atalala hospitali. Mimi nitaondoka. Mimi hata mambo yako nitaacha na nitakuacha na niende kwetu. Nitakuacha niende.
Sasa unaniacha juu ya kusaidia mtu. Sasa ni gharama gani sasa?
Hello. Kata hiyo simu kwanza, uchukue hii ingine. Kata hiyo ingine, uchukue hii ingine. Ati nyumba imebomoka. How? Hebu kata kwanza nichukue na hii ya foreman.
Hiyo mambo ni gani baba Sam?
Acha kuongea hapa karibu na mimi. Hello. Ati gari imechukuliwa na auctioneer. Ai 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 ai. Imeenda na chuma. Hebu kata hiyo simu nichukue hii ingine.
Mwadhani. Mwadhani, sasa hii ni mambo gani imetupata baba Sam?
Ni shetani ananitafuta.
Na mimi nakwambiaga ukujage kanisa rafiki yangu.
Bana, mimi ni shetani ameniamkia asubuhi sana.
Sawa, wanaume ni wagumu.
Hello. Sema msioka. Cement imeenda yote kwa store. Ai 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 ai. Na kwani shetani ameniamkiaje?
Ona sasa nakwambiaga.
Unaniambia gani?
Mimi nakuachaga kwa nyumba sana tukienda kanisa. Wewe utakaki kuenda baba Sam.
Oh, niende na hii mvua yote inanyesha mimi niende kanisa na gharama hiyo yote na matope.
Mpaka siku gani? Mambo mpaka mjengo ni Sunday. Si ukuje ujoin kanisa yetu PCA pale. Na kuna wanaume wa PCMF imagine. Na hii mambo ingekupata.
Kwa kanisa.
Sasa ona.
Huko ndiko watu wanatumika.
Pesa yako yote badala utoe hata fungu la kumi.
Unasikia, hebu ngoja kidogo. Hello? Ati gari imechotwa tena.
Au uliombwa hapa na kijana, nenda nikakwambia tu.
Ule kijana alikuwa ametumwa animalize.
Hapana. Mungu anatembeaga na hiyo njia. Sasa umempea na wewe ubarikiwe baadaye.
Oh.
Sasa una hiyo mambo imekukumba baba Sam wewe.
Huyo ni shetani ameniamkia hiyo.
Hata sitakuwa natembea na wewe.
Nitaingia hiyo kanisa. Ni ile unasema mnatumikia Mungu kwa gharama.
PCA na kuna wanaume wa PCMF.
Ile KCC. Ukitumikia Mungu ata cost unalipwa gharama.
Ah, ndio hiyo.
Oh, gharama unalipwa cost ukitumikia kwa Mungu.
Ukipeana naye Mungu atakuangalia baba Sam.
For sure nitajoin hiyo kanisa.
Kuja tutaenda Sunday na wewe ama?
Sawa.
Baba.
Bibi yangu asante.
Hello. Hey. Ati amenichanjiwa bila shilingi. Ni nani amelipa? Ati hivyo tu bure. Huyu ndio Mungu tunaabudu. Thank you God, thank you God. Thank you God. Sasa niliambia bibi yangu, ukitoa unalipwa mara mbili. Sasa angalia, angalia.
Unasemaje?
Ametoka, brother yako ametoka.
Amepona?
Ametolewa, amenichanjiwa.
Amemshajiwa? Nani amemtoa?
Bure tu, ameingia hakuna kitu imelipwa na nakwambia
Hakuna kitu imelipwa. Kai, huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu. Mimi sitakuja kutoka.
when you serve God, hello, ukitumikia Mungu na yeye anakutumikia.
Hivi? Kai, huyo ndiye Mungu.
Ile ngiri 5 nilitoa imezaa, akatoa bila kulipa chochote.
Bwanangu pole. Pole kwa kukuacha.
Na ndio theme ya PCMF hii wiki.
Pole sana kwa kukuacha. Wewe ndiye bwana yangu, haki na Mungu wewe ndiye Mungu. Kuingia maisha yangu tangu mpaka nitoke hii duniani.
My dear, theme yetu ya hii wiki inasema serving God purpose with a cost.
Eh. Cost.
Hiyo ni cost tulifanya nini? Nililipa. Sana yeye amenilipa.
Amen. Amen.
Sasa ukue unasikia venye nasema?
Oi, pole sana.
Si kimbelembele hiyo uko nayo
Vile nilikuacha, nitasema na unisamehe, unisamehe, unisamehe.
na utulie.
Wacha tukae pamoja, tulee watoto wetu na tukuimbie Mungu wewe.
Nimekusamea. Hata sasa hii 5,000 imebaki, twende nikakubuyia kanyama.
Awe asante.
Si nimemwambia? Mambo inakuwaga hivyo. Sasa hiyo unatumikia Mungu kwa gharama. Ukipata hata kama ni mtu amelala pale, msaidie. Naye Mungu akona mali na malipo. Kwa maana hii mali yote ni yetu na ni yetu na Mungu. Na yeye ndiye anatupeanga. Wakati huu ni wakati wa PCMF kwaya.
Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu. Ndugu yangu amka, tufanye kazi ya Bwana. Amkeni ndugu zetu.
Yake Bwana anazo baraka zetu kweli. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Bwana atuita shambani lake, tukafanye kazi pamoja naye. Yeye atusihi tusisite, atakuwa na sisi siku zote. Bwana atuita shambani lake, tukafanye kazi pamoja naye. Yeye atusihi tusisite, atakuwa na sisi siku zote. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Yesu alikufa msalabani, akadhihakiwa na akateswa, tukasamehewa dhambi zetu, kusudi la Bwana likatimia. Yesu alikufa msalabani, akadhihakiwa na akateswa, tukasamehewa dhambi zetu, kusudi la Bwana likatimia. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Vumilia ndugu, usife moyo, ndugu, kaza mwendo kwenye safari, kwa kutenda kazi yake Mungu, na kusudi lake litatimia. Vumilia ndugu, usife moyo, ndugu, kaza mwendo kwenye safari, kwa kutenda kazi yake Mungu, na kusudi lake litatimia. Amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, amkeni ndugu zetu, tukafanye kazi yake Bwana, anazo baraka zetu kweli. Amkeni ndugu zetu,
Kutoka kwa PCMF chair, akimaliza sasa ndio tutafunga.
Tukawa wa kufurahia katika siku hii. Niliambiwa nisome historia fupi kuhusu hao wanaume na nitasoma just the introduction and then ni summarize kidogo tu because of time. So brethren, I welcome you as we go through this brief history and journey of our KCC PCMF group. You will agree with me that it has taken the hand of God to get where we are as men. We thank God, everlasting King, for the far. This information is a result of a combined effort of various group members, among them our LCC chair, former patrons, Elder Martin Njau, Elder Joseph, our registrar, and then our current patron, who is Elder Danson Njoroge, and also our first chairman ever in KCC, Edward M. Gatundu, has put a great input in this history, and also the current office and all district reps. Just like God told Joshua in Joshua 13 verse 1, we know there remains large areas of land yet to be taken. There are many more men out there who have not come to know God and His redemption power. It is our prayer that we work to leave no one behind as we keep encouraging one another and not neglecting coming together for fellowship, as Hebrews 10:24 and 25 tells us. The Presbyterian Church Men Fellowship is a men's organization aimed at being a men's united Christian force in matters covering faith, witness, and service to Jesus Christ, and to serve God and glorify Him at all levels of church life, as well stated in our Constitution in Article 2 on Objective A, Objectives A 8 6. At the General Assembly held in 1973, it was agreed that this men's organization be constituted in Minute 1154. It is worth noting that PCMF shares a birthday with the church head office along Muhoho Road in South C, and who before then, the moderators of the General Assembly used to also belong to a parish. PCEA Kariobangi South Parish acquired a new plot in KCC Village, where we are, and then two districts, 14 and 24, were sent to start a church there in 2012. PCMF KCC was constituted immediately, and elections held on 23rd September 2012 after the service, which was one then. The service was only one in 2012. These elections were conducted by JPRC members from our mother church, Kariobangi South, and overseen by the then LCC chair, Elder John Njoroge Mwaura. It was also overseen by Elder Robert K. Macharia, who was Elder District number 14, and Elder Martin Njau, who was Elder District number 24. There were very few commissioned members then, and even could not fill the office. And commissioned members were Elder John Mwaura, Elder Robert Macharia, Elder Martin Njau, the late Waris Kimama, who was the church treasurer then, Edward Gatundu, John Hiohu, and David Kinuthia. 22 men attended and participated in those elections, that is in 2012, and the following were elected. I'll only mention the first office and then I jump. So the first office constituted of Edward Gatundu, chairman, David Kinuthia, vice chair. If you are there, you can stand. Faris Gramba, treasurer, H.M. Gashohe, Henry Mwangi Gashohe as Vice Treasurer, John Hyoku Secretary, and Geoffrey Mungai as Vice Secretary. Are we here? Wale ambao walikuwa kwa hiyo ofisi, let's clap for them. So thank you so much. Thank you so much. We observed our first mission week on 29th of from 29th of October 2012 to 4th November 2012 with our first ever fundraiser fetching Kenya shillings 32,000. We held our first seminar on Saturday, 15th June 2013, with 28 members in attendance. We did our first ever presentation in church on 16th of June 2013, and we presented Andũ Arĩa Athingu na Ahoreri. This formed the start of a dream to start a PCMF choir, which kicked off fully in 2015. So I will jump all the way and then I come to a conclusion. So we have done much in this church, and we also want to do much, and that is why we have our day, and we thank the church for giving us this day. We have had several meetings with our members who, I'm just going to mention the numbers. We have 22 admitted members currently, and we have also another 11 who are on the waiting list. So admitted members, can you be upstanding so that we can get to see you? All members with cards. Wale ambao wamefika kiwango ya card, could you be upstanding? Hakuna. Haya, we have dedicated members, 24 of them. Could we be upstanding? Wale ambao wako na badge, tusimame kama tuko. Let's appreciate them. Yeah. Yes, there are 24 of them. And the commissioned members are 26. Could we be upstanding? All the commissioned members of PCMF. So thank you so much. Let's give it up to them. So in total, we have about 72 members and 11 on the waiting list. So you can see we are about 83 in total. So why do we need money? As a church group, we want to always get involved with our church growth, thereby participating in all development projects in the church. Number two, as a group, we have noted with concern that we need to keep coming up with seminars and workshops to help fellow men and youth and teens, and also a junior PCMF that is upcoming so nicely. Number three, there are also programs that are organized by our parish, PCMF, which we are part of, and we are assessed for that. So, and then number four, we have decided also to repair the shed outside there, which we use, and so we need money for all these tasks. So with your support, we will be able to do all this and much more, God being our helper. And so we urge all of us, when time comes, let us all be seen to serve God, as serving God, God's purpose with a cost, with our contributions. Ngai amũrathime as we continue serving the Lord. Wale ambao nilikuwa naongea kuhusu ni wanaume, so I want to call all men to come in front so that we present our theme song. Wanaume wote. And thank you so much.
Kutokana na hatari ya adui wa Misri, wakapinduliwa kule nyikani. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye
Bidii nikimtegemea Bwana na ufalme wake nitarithi. Neno lenu watu wa Mungu na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, nalo lile lililo jema liambatane nanyi, pendo nalo lizidi kwa wengine. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi. Kuweni wakarimu, pia muwe nayo heshima, kwa bidii na sio ulegevu. Mkiwa nayo juhudi katika roho zenu, kuweni watumishi wake Bwana. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi. Furahini kwa sababu mnalo tumaini, mkisubiri katika dhiki, na mzidishe kusali pamoja na kufunga, na liwe ni jambo la kila siku. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi. Shughulikieni mahitaji ya watakatifu na muonyeshe ukarimu kwao. Wale wanaowadhulumu wabarikini pia, na muepuke kuwalaani. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi. Furahini pamoja nao wao wafurahio, lieni pamoja na waliao. Mpatane nia zenu zote ninyi kwa ninyi, na msiwe watu wa kujivuna. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi. Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, ili nifanye kazi yake Bwana. Nifanye kwa bidii nikimtegemea Bwana, na ufalme wake nitarithi.
Inafanya kazi nzuri. So Patron, kuja nikupatie pesa. Thank you for the good work. Kitu kimoja nimeona na Danson ni kwamba ako na kitu kinaitangwa attention to detail. Yeye haachangi vitu bila kuangalia, anaangalianga kila kitu na mpango, na pia amefanya kazi kubwa kuleta wanaume pamoja. Wakati tumetokea kuimba, tumeona kama ni nusu ya kanisa ambayo imekuja hapa mbele. Kwa hivyo ni kazi njema, ni kazi ya kushukuru Mungu. Nikisikia switi ingine na kupea. Naitwa Faris Kirambo, nimeokoka na ninashukuru kuwa mmoja katika ufalme wa Mungu. Tuombe. We thank you, Lord. Your word keeps on encouraging us that you are for us and not against us. We thank you because you have chosen us and not forsaken us. And that is why we stand today. We commit this moment that you are going to listen to your word to you, that Lord, you may open your ears, our ears, so that we can hear what you would want us to hear. And this we pray in Jesus' name. Theme ambayo ni ya PCMF katika huu mwaka, sijui nijaribu hii ingine, hii iko, nasikia kama iko na echo kiasi. Theme ama ni mada ama ni mada ni Kizungu ama ni Kiswahili? Sababu ya Kizungu ni mbaya. Theme, thank you. Theme yetu, asante Brian. Theme yetu ya huu mwaka ni serving God's purpose with a cost, ama kutumikia Mungu kwa gharama. Na hata tumehubiriwa sana, hata tumesikia watoto wakitoa shairi, na pia tumeona Baba Sam na Mama Sam, si mmewaona hapa? Na nikasikia hata mtu anaenda kununuliwa nyama na 5,000. Huo ni ukarimu mkubwa sana. Tumefundishwa na tumeendelea kusikia kwamba kuna gharama ambayo Mungu huwa anapenda. Na tukasomewa Biblia kutoka kitabu cha 2 Samuel 24, ambapo siku moja Daudi alijisikia na akajisikia akiwa na nguvu sana kama mfalme, akaona anaweza fanya mambo mengi sana, akaanza kujisikia mkubwa. Na sababu ya hiyo akaita mkubwa wa jeshi yake, akaenda akamwambia, nataka uhesabu wanaume wote ambao wako Israeli. Sababu alikuwa ameona kama amekuwa akishinda na nguvu zake. Na wakati huo mwanajeshi mkuu alimuuliza, kwa nini unataka kuhesabu watu? Kwa sababu huyu mwanajeshi mkuu alikuwa anajua kwamba msaada wao huwa unatoka kwa Bwana. Lakini Daudi mwenyewe ni kama ameona ule ushindi wote ambao wamekuwa wakipata unatoka katika nguvu zake za vita. Na sababu ya hiyo, hata kama alimuuliza kwa nini unataka kuhesabu watu, hangekataa kile ambacho alikuwa ameambiwa. Na kwa hiyo alienda akahesabu wanaume wote. Sijui Daudi alikuwa na mpango gani. Biblia haijasema. Labda walikuwa wanapanga kuvamia watu fulani ama nchi fulani, na alikuwa anataka kujua kama ako na wanajeshi wa kutosha ambao wanaweza kwenda kupigana. Akasahau kwamba msaada wao huwa unatoka kwa Bwana. After kwenda na kuhesabu hawa wanaume wote, akarudi na huyu mwanajeshi mkuu akarudi na akamwambia, wanaume wote ambao tuko nao ni hawa. Na wakati huo ndio akaona amekosea, kwa sababu alikuja kugundua kwamba ama kukumbuka kwamba Mungu ndiye amekuwa akiwashindania, na alikuwa ameandika zaburi nyingi za kusema kwamba Mungu ndiye msaada wake, lakini ilifika wakati akawa na kiburi. Naye Mungu akampatia 3 choices. Akamwambia, hapa umekosea, na sababu ya hiyo lazima nitakupunish. Kwa hivyo uchague kitu kimoja katika haya mambo matatu. Number 1, kuwe na njaa ama kuwe na drought, inaitwaje na Kiswahili? Ukame. Kuwe na ukame wa miaka 3. Kama sio hivyo, kuwe na vita, uwe ukitorokea maadui wako kwa miezi 3. Kama sio hivyo, mimi nilete ukali na ubaya wangu katika Israel kwa siku 3. Kwa hivyo kulikuwa na 3 years na 3 months na 3 days. Akaambiwa chagua kile utataka. Daudi akaangalia akaona, nikisema ni njaa ije huku kwetu kwa miaka 3 ni shida. Nikisema ni vita, niwe nikipigwa na kushindwa miezi 3 pia ni mbaya.
Na Mungu akileta maafa katika hii nchi yetu kwa siku tatu pia ni mbaya. Kwa hivyo Daudi akasema hakuna kitu nitachagua. Mimi nitachagua tu niangukie mikononi mwa Bwana, kwa sababu hapo nitapata huruma. Sasa in short ni kama alimwambia Mungu, sitachagua mimi, nichagulie wewe. Sababu alisema mimi najitupa mikononi mwako, uchague. Na Mungu akachagua kuua. Na alichagua kuua wanaume hawa. Daudi alikuwa anafanya nini? Anahesabu. Na Biblia tumesikia kwamba kulikufa wanaume 70,000, 70,000 ambao walikufa kwa siku tatu. Na wakati alikuwa anaendelea kuua, Mungu akasikia hapana, wacha kuua tena. Akaambia malaika, wacha kuua tena. Sababu tumesikia malaika mmoja alikuwa ameenda upande wa mashariki, mwingine alikuwa anaingia Jerusalem. Akaona sasa kilio kitakuwa kingi, kwa sababu hawa ni wanaume ambao wanauawa, wengine ni wanajeshi wale walikuwa wanahesabu, wengine ni wale ambao wanaangalia familia zao. Kwa hivyo kulikuwa na kilio kingi na maafa mengi. Hata Daudi alienda akamwambia Mungu, wakati aliomba alimwambia Mungu, mimi ndiye nimekukosea, hawa watu wamekufanyia nini? Akamwambia, kama ni maafa mengine unataka kuleta, leta kwa familia yangu na ulete kwangu, sababu mimi ndiye nimekukosea. Na Mungu ndio alimwambia sasa, wewe enda utengeneze madhabahu ya kuniomba. Na akaambiwa pale ataenda kwa mtu alikuwa anaitwa Arauna. Sasa Arauna wakati aliona mfalme Daudi ndiye huyu ameenda, na ameenda mpaka kwa shamba lake, akashindwa mfalme anakuja kufanya nini? Hata siku ya leo hapo nje ya gate yako ama pale unaishi, ukiona President Ruto, acha vile mnamuitanga, ukimwona amesimama hapo kwa gate yako hivyo, alafu aulizwe unamtaka nani? Aseme nataka Bwana Karinga. Sasa Karinga ndio utajua kwamba kuna kamshipa kingine unakuanga nako hapa na hujui. Kwa sababu akija hivi na ni president, aulizwe, akuje aulize, ako wapi Bwana Karinga? Ama aseme anakuja kukuona. Sasa piga hiyo picha tu, toka hapo nje ya gate umuone Bwana Ruto na ile kaunda suti yake, alafu aseme ni wewe nataka kuongea na wewe. Najua kuna wale watatetemeka, kuna wale wengine wataanguka, kuna wale wengine watasema sio mimi, kuna wengine watasema mimi nitakuwa jasiri. Unasema tu sababu amekuja, na hakuwa amekuja peke yake, alikuja na farasi zake. Kwa hivyo hata President Ruto anakuja na ile entourage yake, kuna pikipiki tatu mbele, kuna gari zingine nne nyuma, alafu zote zimekuja hapo. Ukitoka tu hivi uone gari pikipiki tatu na gari nne, na Bwana Ruto anatembea akikuja kukuongelesha, utafanya nini? Si hapo ndio utajua unakuanga na talent ya kufanya somersault na hujui, sababu uoga unakuwa mwingi. Lakini sasa wakati Daudi alienda pale, na Arauna kitu cha kwanza Arauna alifanya, na najua watu wengi wanaweza fanya hivyo, ni kuanguka. Alianguka mbele ya Daudi. Na unasikia Arauna hata hakuwa Mwisraeli, alikuwa Mjebusi. Akaanguka pale, akamuuliza, sasa mfalme anataka nini na mimi? Naye akasema anataka kununua nini? Shamba mahali ndio niweze kutengenezea Mungu madhabahu. Yaani ni kama President Ruto akuje aniambie nataka kununua simu hii yako. Nitafanya nini? Si nitampatia na nimwekee credit. Mimi nitamwambia unataka kupigia nani? Iko na 50 bob, acha nikuwekee another, sababu huwezi muuzia. Hata ni vile tu tunasemanga tukiwa mbali. Ama akuje hivi aseme nataka uniuzie hii TV yako, utamwambia chukua TV na uchukue mpaka extension, sababu unataka aondoke haraka vile inawezekana. Sasa akasema, mfalme, mimi siwezi kukuuzia shamba, kwa sababu hakuandika hivyo, lakini nafikiria kwa mafikira yake alifikiria kwamba hii nchi mfalme ni Daudi, kwa hivyo hata shamba ni ya nani? Ni ya huyo mfalme.
Akasema mimi number one, chukua ile shamba yote ambayo unataka. Number two, kama ni madhabahu unataka kutengeneza, ng'ombe zile huwa zinalima ndizo hizi. Kwa hivyo hizo ndizo utachoma. Tena hizi yokes, hii mikokoteni hii inatumikanga na ng'ombe na hizi za kulima. Akasema hata sababu hizo ni za mbao, hizo ndizo zitakuwa nini? Kuni. Kwa hivyo uko na shamba, uko na ng'ombe na uko na kuni, na zote nakupatia bure. Hivyo ndivyo Arauna akasema. Hapo ndio theme ya PCMF inakuja. Akasema kwamba mimi siwezi tolea Mungu dhabihu ambayo haijanigharimu chochote. I cannot sacrifice anything to the Lord, a sacrifice that costs me nothing. Kwa sababu shamba imetolewa, madhabahu yametolewa, ng'ombe zimetolewa na kuni zimefanya nini? Zimetolewa. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Daudi angetumia chochote. Na tumeambiwa kwamba alinunua hiyo place, na ujue place ya kununua, ya kutengeneza madhabahu sio kitu kubwa, sababu ni pahali tu aweke shrine. Kwa hivyo hata ikienda sana ni kufikiria tu, maybe hata haiwezi fika hii plot yetu hapa, kwa sababu ni mahali tu atengeneze shrine, alafu achinje ng'ombe, alafu akishe moto, mambo yafanye nini? Yaishe. Lakini tunasikia alinunua 50 shekels. Ukitaka kujua zilikuwa pesa mingi, Yesu Kristo aliuzwa shekels ngapi? 30. Na hizi shekels ambazo Yesu Kristo aliuzwa zilinunua nini? Kwa hivyo zilikuwa pesa zilitosha kufanya nini? Kununua shamba, si ndio? 30 shekels zile Yesu Kristo alinunuliwa zilinunua shamba. Na mjue hazikununua ploti, zilinunua nini? Unajua kuna tofauti ya shamba na plot. Tofauti ni nini? Size. Haya, lakini Daudi, na ujue Daudi alikuwa 1000 years before Jesus, alinunua pesa kubwa kushinda ile pesa Yesu Kristo alinunuliwa. Kusema ya, Daudi ni kama alikuwa hapa 1000 AD. Alafu Yesu Kristo anasulubiwa leo. Ujaribu kuflashback hiyo miaka yote, kitu kilinunuliwa more than kitu kinanunuliwa saa hii, ni kumaanisha kilikuwa very expensive. Alitumia pesa mingi zaidi, kwa sababu alisema lazima kile kitu ambacho ninatolea Mungu kikue na cost. Na hiyo ndio tumekuwa tukiongea juu yake about cost, kwamba ni vizuri wakati tunaishi katika haya maisha tuwe tunagharimika katika kumtumikia Mungu wetu. Na nimekuwa nikiomba ndio Mungu anisaidie kujua nitaambia watu nini. Na ule ujumbe ambao niko nao siku ya leo ni the sacrifice of obedience. Sio sacrifice, sitaongea juu ya sacrifice ya kuja kumtumikia Mungu hapa. Nitaongea juu ya sacrifice cost ambayo inafaa igharimu mtu ndio aweze kuishi maisha matakatifu. Sio kufanya kazi tu. Sio sacrifice, sio cost. Na nikisema cost ama gharama ni ile pesa ambayo mtu analipa ndio inakuanga. Najaribu kufafanua. Wakati unaenda supermarket unaona mkate umeandikwa 55 shillings. Hiyo ndio cost. Kumaanisha utatoa shilingi 55 ndio ubebe nini? Ubebe mkate. Sasa wakati tunaongea cost, ujue hiyo ni price ambayo imeandikwa. Kwamba kuna price ambayo kama Wakristo tunafaa kulipa ndio tuweze kuishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu. Yale mengine yote ambayo tunafanya ni cost. Wakati wanaume wanakuja hapa kufanya zile meetings tunafanyanga jioni, wakati mmechoka na wakati mtu ameshinda mahali pengine, hata na kuanga kwa hiyo group naonanga tu mtu akiandika apologies, leo nimeshindwa kufika. Alafu mimi nilimwambia patron kwamba mimi ni wa hiyo group, lakini sababu hao wote ni wa kuimba, wanahitaji mtu wa makofi. Kwa hiyo mimi nakuanga kwa hiyo group kama cheerleader, mtu wa kusema move on. Simuona hata vile nimetumia pesa mingi nikampatia gift. Alafu sasa hiyo ni gharama bado. Wakati kunanyesha na unakuja kanisani bado ni nini? Ni gharama.
Wakati tunasimama hapa tunasema tunataka kusupport kanisa na unatoa kitu mfukoni, bado ni gharama. Lakini hiyo siku ya leo hatutaongea juu ya gharama ambayo huwa inakufanya umtumikie Mungu. Tutaangalia ile gharama ambayo unafaa kupitia ndio uweze kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu. Na tumesikia hayo katika Romans 12. Hapo tumesomewa wakati wa pili, somo la pili, ikisema kwamba tunafaa sasa kutoa mili yetu, sio kutoa tu vitu vyetu vile Daudi alitoa. Na hiyo ni muhimu, sisemi ni mbaya, lakini kuna kujitoa kwingine kunafurahisha Mungu kushinda kujitoa huku kwingine ambako tunajitoa, kwa sababu sio service, na sisemi service ni mbaya, lakini sio service itatufikisha mbinguni. Mbinguni tutafikishwa na obedience. Mbinguni tutafikishwa na kutii. Mbinguni tutafikishwa kwa sababu ya kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu. Na kuna sehemu katika 1 Samuel chapter number 15, ni First Samuel, ndio inaongeanga mambo ya Samueli na Saul, chapter number 15. Kuna hii story ambayo najua mnaifahamu. Siku moja Samueli akatumwa na Mungu kwa Saul, akaambiwa nenda ukamwambie Saul aende akapige wa Amaleki, kwa sababu hawa watu walisumbua Waisraeli wakati walikuwa wanapita. Na akamwambia umalize kila kitu. Na akamwambia vizuri, umalize watu wazima, umalize watoto, umalize mbuzi, ng'ombe, kondoo na ngamia, na usibakishe chochote. Akatumwa na akaenda. Saul wakati alienda kwa Amaleki, hata kuna watu walikuwa hapo wanaitwa the Kenites. Sababu alikuwa ametumwa akaue wa Amaleki, akaambiwa Kenites, akaambia Kenites wote waende, sababu wanataka kumaliza the Amalekites. Na akaanza vita, akapiga, akaua. Alikuwa na nguvu sana. Unajua Saul alikuwa mtu mnene na mkubwa. Hata Biblia husema kwamba wakati alikuwa anasimama Saul, watu wengine wote ni kama walikuwa wanamfika kwa shoulder. Yaani alikuwa mtu mwenye nguvu na mtu amesimama wima. Sasa wakati alienda alipiga hawa watu, lakini aliua kondoo zile ambazo zimekonda, akauza ng'ombe wale ambao walikuwa wamekonda, wale ambao walikuwa wanakaa hafifu hafifu. Lakini mfalme ambaye alikuwa anaitwa Agag akamwacha. Alafu ng'ombe zile nono na mbuzi nono, hao watu wake, wanajeshi wake waka spare. Wakati walimaliza kupigana wakarudi nazo. Na wakati walikuwa wanarudi ndio Mungu akamwongelesha Samueli, akamwambia, I regret making Saul the king of Israel. Ati nina kamusi? Unajua niko na live kamusi hapa. Nikishindwa hata ukimuuliza mitochondria inaitwaje kwa Kiswahili, ni noma. Karibu aseme mitochondria. Sasa wakati alikuja akamwambia, mimi ninaghadhabika kumfanya Saul mfalme. Na wakati alienda kwa Samueli, alienda kwa Saul, najaribu kukatakata. Wakati alienda kwake alimwambia, glory be to your God, na Mungu asifiwe sana. Tumeenda, tumepigana na tumeshindana. Sasa naye Samueli akamwambia, be quiet, nyamaza. Ukisoma verse 15, Biblia hapo ndio inasema nyamaza, niko na jambo ambalo nataka kukuambia. Naye Saul sababu ya maringo akamwambia endelea. Naye akamuuliza, hiyo milio nasikia ya ng'ombe na mbuzi na kondoo ni ya nini? Akasema, tuliua hizo zote, lakini watu wangu walikuja na zile kondoo zimenona na ng'ombe ndio tuweze kumtolea Mungu wako. Sikia, Mungu wako. Ndio tuweze kumtolea Mungu wako dhabihu. Hata sio Mungu wetu. Ndio tutolee Mungu wa nani? Sababu Saul ilifika mahali akakuwa very stubborn. Mtu wa kujiona na kujisikia. Mtu ambaye anajisikia yeye sio mtu wa kawaida, na kwa ukweli hakuwa mtu wa kawaida, lakini alijiona mkubwa katika macho yake. Na hata Romans 12 pahali tumesoma tumeambiwa kujiona mkubwa katika macho yako Vibaya. Sasa wakati huu Samueli alishindwa, akamuuliza, sasa ni nini inafaa? Uliambiwa uwe kila kitu, ni nini better? Is it obedience or sacrifice? Akaambiwa hii dhabihu ambayo unakuja kutolea Mungu na vitu Mungu alikuwa amekwambia uue, haimfurahishi Mungu. Hata mfalme mwenyewe huyu Agag alikuwa hapo, na wakati alisikia Samueli ako nje alitoka na furaha na akasema sasa mambo ya vita yamefanya nini? Yameisha. Samueli alichukua panga akamkatakata huyu Agag, sababu Mungu alikuwa ameamuru kwamba kila kitu pamoja na watu kiuawe wapi? Huko. Wakati mwingine watu wengine tunafikiria kama tunaweza kumfurahisha Mungu na service, na ni ukweli tutamfurahisha, but without obedience it is useless. Sacrifice without obedience is useless. Saul alikuwa amechapa hao watu vizuri na amekuja ati Mungu atolewe dhabihu. Soma Psalm chapter number 50. Biblia inasema kwamba hata mimi nikiwa na njaa siwezi kukuambia unipee chakula. Huyo ni Mungu anasema. Mimi nikiwa na njaa siwezi kukuitisha nini? Chakula. Kwa sababu ng'ombe katika milima 1000 ni zangu. In short alikuwa anasema nikitaka kukula nyama ya ng'ombe, niko na ng'ombe ziko 1000 hills ambazo naweza kuwa anafanya nini? Kula. Kwa hivyo ile kitu Mungu anahitaji kutoka kwetu ni kuacha mambo yale mengine, to sacrifice hayo mambo yote mengine ambayo yanaweza kutufanya tukose kuishi maisha ya utakatifu, ndio tuweze kusimama na kumfurahisha Mungu. Na ndio maana ukisoma hiyo Romans 12:1, please tuweke Romans 12:1. Hebu weka Kiswahili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, underline iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tofauti ya sacrifice ama dhabihu zile zilikuwa zinatolewa kitambo na zile ambazo tunaambiwa tutoe siku ya leo ni kwamba wale ng'ombe na mbuzi na kondoo walikuwa wanauawa kwanza. Ukweli uongo? Wanachinjwa ndio waweze kufanya nini? Kuchomwa. Hapa nasi tunaambiwa tutoe miili yetu kama dhabihu. Hii sasa ndio cost, na tumeambiwa hii dhabihu yetu iko hai. Ni kama kusema sisi tumeitwa tuwekelee miili yetu hapa juu kama dhabihu, lakini huu mwili wangu uko hai. Kumaanisha kwamba hata nikiwa hapo na niko hai, naweza ona kitu, naweza fanya ambacho hakimfurahishi Mungu, na nishuke kutoka kwenye madhabahu na niende nifanye, alafu nirudi nipande. Kwa sababu tofauti yangu na dhabihu ya kitambo ni kwamba hiyo hainge move sababu ishauliwa, lakini sisi tunaambiwa tuko hai tukiwa pale. Na sasa ile cost ambayo tunaambiwa tulipe ni ya kukaa pale in obedience, ni ya kukaa kwenye madhabahu ama ni ya kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu, tukijua kwamba tumezingirwa na mambo mengi sana ambayo tunaweza fanya, lakini tunakosa kuyafanya kwa sababu tumejuana na Kristo. Hiyo ndiyo dhabihu ambayo iko hai. Ile ng'ombe ingekuwa tayari imeuawa, hakuna kitu cha kuitoa pale. Lakini mimi bado niko na mafikira yangu, niko na miguu yangu, niko na mikono yangu, niko na kila kitu ambacho ni changu. Kwa hivyo naweza shuka. Kushuka ni kama naweza shuka na nitende kitu ambacho hakimfurahishi Mungu, alafu naanza kurudi tena na kupanda juu na kusema Mungu niko hapa. Ndio ukisoma verse 2. Hebu endelea George. Hebu weka kizungu please. Don't copy the behavior. Uko na NIV. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect Will underline conform na transform. Kuconform ni kufanya vile wengine wanafanya nini? Wanafanya. Hiyo ndio inaitwa conforming. Alafu transformation ni kubadilishwa. Kama tunaweza kumbuka, nataka kutafuta mfano wa transformation. Kuna tofauti ya transformation na change. Change ni kuna, alafu watu, nani amesoma chemistry? Kama ulisoma chemistry mkono juu. Hata yule analipiwa fees hawezi inua mkono. Si umelipiwa fees hii. Hata sasa na unaona hasomi kwa bidii. Sasa in chemistry kulikuwa na kitu kinaitwa physical change na nini? Chemical change. Physical change ni kama kutoa maji ikiwa kwa kikombe uiweke kwa freezer. Itafanya nini? Itabadilika from liquid to solid. What happens ukitoa hiyo ice sasa kwa freezer uiweke kwa room temperature? Inarudi liquid. Haya, what happens ukichukua hii karatasi uchome? Inachomeka, inaweza rudi karatasi tena. Sasa hiyo karatasi imekuwa transformed. Imekuwa transformed from paper to ashes. Lakini hii maji ni temporary change. Na tunaitwa kama Wakristo tuambiwe hii temporary change ni conforming. Kwa sababu tunaweza rudi vile tulikuwa. Lakini ile sacrifice ambayo tunaitiwa kwake ni ile ya karatasi. Ni ile ya kubadilika na kubadilika completely. Ile wakati umeamua mimi nitamfuata Kristo, ni kufuata Kristo bila kuangalia mbele ama nyuma. Sababu hiyo ndio cost ambayo tunaitwa kama Wakristo tulipe. Kwamba kunafaa kukuwe na mabadiliko ya watu ambao huwa wanaenda kwa Mungu, watu ambao huwa wanaendanga kuomba. Lazima kukuwe na mabadiliko. Vile tunaongea lazima kukuwe na break. Vile kwa yale mambo ambayo tunaongea, kwa sababu hiyo break ndio kukaa kwenye dhabihu, madhabahu. Lazima maisha yetu yabadilishwe. Lazima tukae vile Mungu anataka, kwa sababu maneno mabaya na tabia mbaya na kuelekeza maisha yetu kwa mambo ambayo hayafai kusikika kwetu, kwa sababu tumekubali kutoa dhabihu, kujitoa sisi wenyewe kama dhabihu, na tumesema kwamba I'll sacrifice obedience. I'll offer a sacrifice of obedience. And this sacrifice of obedience is denying myself and following Jesus. Amen. Tunafuata mfano wa Yesu Kristo. This week nimekuwa nikifikiria sana kuhusu, sijui kwa nini, lakini hii issue ya Yesu kusulubiwa imekuwa kwa mind yangu sana sana sana. Na nilikuwa najiuliza, this week tu nilikuwa najiuliza, nani alikuwa na deni? Ni mimi ama ni Yesu? Sasa tuongee, nani alikuwa na deni? Ni mimi ama ni Yesu? Haya, nani alilipa deni? Kwa nini? Mtu ambaye ako na deni ya mtu mwingine, nani hulipa? Si ni yule ambaye anadai mwingine? Anadai ama anadaiwa? Hicho Kiswahili huwa kinanichanganya. So, wakudaiwa ni nani? Oh, mwenye deni. So, yule ambaye ako na deni ya mtu ndiye anafaa kulipa. Mimi ndiye nilikuwa na deni ya dhambi. Mimi ndiye nilikuwa nafaa kusulubiwa. Ndio nifanye nini? Nilipe deni yangu. Na hivyo ndivyo wezi wale walisulubiwa pamoja na Yesu walifanywa. Walisulubiwa ndio wafanye nini? Walipe deni. Na wakati walipatikana hawajakufa, after Yesu amekufa, walivunjwa miguu, si Bible inasema hivyo? Walivunjwa miguu, na hapo walivunjwa miguu ndio walikufa. Na walivunjwa ndio wasitoke. Kwa sababu mnakumbuka kwamba hawa wezi hawakuwa wamepigwa, na hawa wezi hawakuwa wameteswa vile Yesu Kristo alikuwa ameteswa. Kwa hivyo hao hata hizo 3 hours bado walikuwa wapi? Kwa cross. Na wakavunjwa ndio wakufe. Mtu yule ambaye alikuwa na deni ya dhambi ndiye alikuwa anasulubiwa. Lakini hapa tunaona change kwamba yule ambaye anasema kuja nikusamehe Ndiye anafanya nini? Ndiye anasulubiwa. So alilipa deni yangu na mimi ndiye nilikuwa na deni. Yule ambaye alikuwa mtakatifu sana akajitoa. Ukisoma Philippians 4, Biblia husema, no, Philippians 2, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo wakati alikuwa anakuja hakuangalia ufalme ule uko mbinguni ati anaweza nyang'anywa. Alijibelittle kama mtoto mdogo na akajibelittle kama servant, ndio akuje asulubiwe. Yaani yule ambaye anatudai yeye ndiye anatukufia. Na hii ni cost ingine. Yesu Kristo hata alisema kwamba hakuna upendo kama huu, kwamba rafiki anaweza toa maisha yake kwa sababu ya rafiki mwingine. That is a good example of sacrifice. Angalia Arauna, huyu tulikuwa tunasoma juu yake. Alisema nini? Alisema nakupatia shamba, nakupatia ng'ombe, nakupatia kuni na nitakupatia kile kitu ambacho unahitaji. Ukiniuliza mimi kati ya Daudi na Arauna ni nani alikuwa anatoa sacrifice kubwa, nitakwambia Arauna. Kwa sababu alikuwa amepeana his future. Kama alikuwa na oxen, ni kumaanisha alikuwa mkulima. Ukweli uongo? Na amesema nimekupatia nini? Ng'ombe. Kumaanisha kwamba kesho yake hangekuwa na ng'ombe ambao anaweza enda kulima nao. Hiyo ndio sacrifice ambayo tunaitiwa, na ni sacrifice ya kujikataa. Ni sacrifice ya kusema mimi kama mimi nafaa nibadilishe maisha yangu, mafikira yangu, vile nafikiria, njia zangu lazima niziangalie vizuri, sababu ningetaka kumfurahisha Mungu. Na wakati ambao tunaishi maisha haya ya kumfurahisha Mungu, yanakuwa maisha ya kujitolea. Mnajua kwamba maisha ya kujitolea mtu asukumangwi. Mnajua hivyo? Maisha ya kujitolea hakuna kusukumwa. Mimi sometimes naangalia ile kazi ambayo Mama Joy anafanyanga. Lazima ahakikishe kwamba tumekula. Lazima ahakikishe kwamba watoto wake na mtoto wake mkubwa, si mnamjua, hata yeye ako sawa. Lazima ahakikishe kwamba nyumba ni safi. Lazima kama asubuhi hata nilimuuliza ulilala saa ngapi? Kwa sababu nakumbuka nikigurumuka, ilikuwa 1:26 niliangalia saa na nilimuona bado ako tu mashughuli. Alafu tena nikiamka alikuwa kitchen akifanya mambo mengine. Wakati nimuona nilimuuliza ulilala saa ngapi na uliamka saa ngapi? Alafu hakuna siku namwambianga amka, amka uende ukawa nini? Ako wapi hata huko? Hata simuoni. Joy ako wapi mama? Mnamwona? Wale watu hawajui Joy. Joy simama watu wakujue. Huyo ndiye Joy. Ya, asante. Ako wapi mama? Oh, yeye ni mwalimu wa church school. Huwa naona kwamba mambo anafanya kwa nyumba hakuna kusukumwa, sababu ni mambo ya nini? Ya kujitolea. Hata nimemuona mahali. Nimemuona tu ametoka hivyo. Sasa hebu tuidhania hii shira, namwambia asimame na hasimame. Sasa unamwona ndiye huyo. Kuja kuja usalimie watu, huyo ndiye. Songa mbele kidogo. Asalimie. Huyo ndiye Mama Joy. Nikimfanya hivyo bado najiongeza bonga points. So, lazima nijue pale, lazima nifanye kama msiasa. Mwanasiasa anaangalia bahali, anaona anataka kuongea na watu na siwezi wakusanya, anaingia wakati kuna kanisa. Wakati chairman ameita watu wamevaa nini, anakuja na anaongea mambo yake. Hata mimi natumia hii nafasi kujiongeza nini, bonga points. Tunaona kwamba wakati ambao unajitoa, sababu hiyo ni example mzuri ya kujitoa. Wakati unajitoa hivyo, hausukumwi ndio ufanye yale ambayo unafaa kufanya. Number 2, wakati ambao unajitoa, you don't seek your own glory. Mnaona Saul alikuwa very stubborn.
Na kusema hata nimekuletea mbuzi hapo na ng'ombe ndio uweze kutolea Mungu wako nini? Dhabihu. Hiyo stubbornness inamkasirisha Mungu. Na tumesikia ni vibaya. In fact, kuna mahali I don't know whether I can see that verse. Kuna mahali Samuel alimwambia, hebu niwekee 15, 1 Samuel 15:15. Sorry, hiyo naona ni vizuri kusoma. 1 Samuel 15:15. Aha. Hebu enda to the next one. The next one. Ah, thank you. Ebu niwekee, sijui kama kuna Gideon's International. Hii ni good news ama? Okay, sawa. Ni verse, wacha nisome hiyo verse 17 from Gideon's. Na wakati unasoma Bible ni vizuri unaangalia a few versions, huwa inakusaidia kupata unasikia hili neno linabadilika na hili, mtu hupata picha mzuri ya nini? Ya Biblia. Ukitaka huwa naangalia Google, nafungua kitu kinaitwa Bible Hub. Bible Hub huwa ukitaka verse huwa inakutolea verses kama 10 from different Bibles. Sasa ukisoma hiyo na hiyo na ingine na ingine unapatanga picha mzuri. Sasa hapa 17 inasema kwamba no, niwekee New King James. Hiyo ndio nilikuwa nimesoma asubuhi, ndio nataka kutoa NKJV. Yes. So Samuel said, when you were little in your own eyes, were you not head of the tribes of Israel? Hii ukiona when you were ni kumaanisha kwamba he is no longer. Si ndio teacher? Wapi mwalimu? Kusema were ni kusema ni past, si ndio? So when you were little, wakati ulikuwa unajiona mdogo, haukuwa kiongozi. Hivyo ndivyo ameulizwa, kwa sababu siku ya leo anajiona nini? Kubwa. Alikuwa, ndio maana ako na huo ujeuri wa kusema kwamba chukua hao kondoo ufanye nini? Uende ukatolee Mungu dhabihu. Wakati unajitoa na unatoa mwili wako kumtii Mungu, you never see yourself big in your own eyes. You always see yourself little in your own eyes. Na ukijiona mdogo katika maisha yako, unaweza tulia kwa madhabahu. Ila ukijiona mkubwa, ama mimi ni mwenyewe nikijiona mkubwa katika macho yangu, naweza toka tu na nifanye chochote naweza fanya, lakini huko ni kusahau. Na tunaambiwa kwamba na Mungu kitu ambacho kitatusaidia katika haya maisha ni kujitoa. Na kujitoa ni kuzuri. Na wakati ambapo unajitoa ni kumaanisha kwamba kile kitu ambacho unaangalia kiko na value. Unajua hivyo? Kwamba hebu nikuulize, ukiwa na simu ya shilingi 600 na ukuwe na simu ya shilingi 10,000, hizo simu mbili zikianguka kwa maji, ni gani itakuuma zaidi? Kwa nini? Ati sababu nyingine ni ya button. Hata kama hiyo ya 600 bado ni ya kutouch. Ni gani itakuuma zaidi? Na ndio patron nilikuwa nafikiria, najiambia kwamba vile tunakumbushangwa kama wazee, mtu akichukua mtu wa wenyewe, hata kama amechukua rungu na tochi akaenda usiku akamchukua, ni vizuri aende kwa wazazi na aseme niko na huyu mtu, ndio aache kukua mtu wa 600 akuwe mtu wa 10,000. Sababu wa 600 akienda, nyinyi wenyewe ndio mmesema ati hiyo haitauma mtu. Wa 600 akienda, wacha afanye nini? Mliona vile alitembea hivi na nguo ya red. Lakini wa 10,000 akienda, lazima ufanye nini? Sababu gharama kubwa iko na value kubwa. Na sijasema kitu. Hapana, vile nimesema ni kwamba Watu wa upgrade vitu vya 600 vikuwe vya how much? 10,000. Thank you. Kwa sababu kile ambacho kiko na value katika maisha yako huwa unakiheshimu. Kitu ambacho hata kwa nyumba kuna sisi kwetu, when I was growing up nilikuwa naona vikombe vingine vya glass vilikuwa na maimamu, na hizo vikombe alikuwa anaekea wale watu ambao hawafanyangi kazi huko nyumbani. Sisi ambao tunakaa nyumbani tunapewa na zingine za light green, zingine zilikuwa zime na black huku juu, mnaziona za mabati zile, ukipeana lazima ufunge na kakamba hapo ndio ziende mahali. Lakini kuna zingine za glass, hizo hata zilikaa mpaka wakati wageni siku moja wakakuja, akiweka chai kinafanya nini? Kinapasuka, kwa sababu ilikuwa na value kubwa, kikawekwa. Kitu ambacho kiko na value huwa kinatunzwa. Wokovu ukionekana ukiwa na value, na tukumbuke kwamba huu wokovu ulinunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Kama uko na value, tutautunza. Kama hauna value, tutafanya nini? Tutaukanyanga. Kama hauna value, kama Yesu Kristo hana value maishani mwetu, tutamuona tu kama anything else. Lakini John 3 huwa inasema, look, behold the Lamb of God who takes away the sins of the world. Angalieni mwanakondoo wa Mungu ambaye huwa amekuja kutoa dhambi za ulimwengu. Tukimchukua na huo uzito ambao ako nao, we are going to value him. Na sababu ya kumvalue, lazima tutaweka maisha yetu vile yanafaa, na huko ndio kujitoa kule Mungu anataka siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna sacrifice yoyote ambayo inafaa iongoze hizi sacrifices zingine, ni sacrifice ya kujitoa sisi wenyewe, na kujitoa kwa Mungu, na kujitolea kwa Mungu, na kuamua kwamba sisi tunaishi maisha yale ambayo yatamfurahisha Mungu. Na ukiona kitu kiko na value, utakilipia. Sio tu kuiona. Kama kitu kina mean anything to you, you will pay for it. Na zile vitu ambazo huwa tunanunua, kile ambacho wewe mwenyewe umenunua kwa sababu umekivalue. Hata kama ni kitu kidogo, kuna ile value ambayo umeattach. Na kama Yesu Kristo ako na value, ni vizuri kumfuata. Na tukifuata huyu Yesu, maisha yetu yataanza kuendelea na kukaa vile alikuwa anataka na vile alikuwa anatarajia tutafanya katika maisha yetu. Na wakati tutafanya hayo yote, tutaishi kubarikiwa, kwa sababu Mungu atakuwa akiangalia watu ambao wameamua kutii na kukaa kwenye madhabahu. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya maishani mwako, tulia kwenye madhabahu. Ambia mwenzako tulia kwenye madhabahu. Mwangalie, angalia huyo mwenzako, mwambie tulia kwenye madhabahu. Vile hii inamaanisha ni kwamba yoyote ambayo tutakuwa tukifanya, hebu tuwekee hiyo basi ya mwisho tumesoma katika Romans 12. Was it 13? Tuwekee 13. 14. 12. Rejoice in hope. Be patient in tribulation, constant in prayer. Wakati unasherehekea na unafurahia kwa sababu uko na matumaini, sherehekea ukiwa kwenye madhabahu. Wakati unapitia mateso, siku ngumu ambazo hutupata maishani mwetu, pitia hizo siku ukiwa wapi? Kwenye madhabahu. Na wakati uko kwenye madhabahu, endelea kufanya nini? Kuomba. Sababu wakati tunafuata hizi tatu, tutakuwa tumetulia. Na hakuna maneno ama mambo ambayo yatasikika ambayo yanafanywa na Wakristo ambayo hayaambatani na neno ambalo tumefundishwa. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Neno lako ni kubwa, ni kama wewe, sababu ulisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno ndilo lilikuja kukuwa mtu.
Na hilo neno ndio Yesu Kristo. Tusaidie kufuata kanuni zako na sheria zako na njia zako zote, ndio tuweze kujitoa na kujitolea. Hata wakati tunajitolea katika huduma yako, tusaidie kwanza tujitoe, ndio tuweze kurithi ufalme pamoja na Yesu Kristo. Tusaidie kufurahia ile tumaini tuko nayo. Tusaidie kuvumilia katika majaribu. Tusaidie kukutazama tu wewe Yesu katika maombi, tukijua kwamba wewe ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Tunakushukuru sana, tukiomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Barikiwe sana.